Mungu anapima kiwango chako cha unyenyekevu wakati unapopitia kwenye majaribu. Unapopitia kwenye majaribu magumu na mazito, unapomuita Mungu, Mungu kuna muda anakaa kimya kama hakusikii. Hapo ndipo Mungu anapima kile kiwango chako cha unyenyekevu na utii. Pale unapotafuta njia zako ili kupata solution ya kitu fulani, hizo njia zinapoonekana kufeli na unaponyosha mikono juu kumwangalia Mungu, na Mungu ndio ana uwezo wa kuinuka na kufanya mambo makubwa ambayo haukuwahi kuyatarajia. Haijalishi ni kwenye lengo la uchumi, haijalishi ni kwenye nyanja ya maisha ya kawaida, haijalishi ni kwenye nyanja ya afya, sehemu yoyote ile ambayo unamuitia Mungu, ambao umekwisha kata tamaa, ukamtumaini Mungu peke yake, Mungu ndipo anapoweza kujiinua na kujidhihirisha kama yeye ndiye baba wa yatima, mume wa wajane, Mungu wa miungu, mfalme wa falme, Alpha na Omega. Yupo, alikuwepo na atakuwepo. God bless you. It's me, Rev Yaziel, the man of God, na mpako mafuta wa Bwana.